Mbegu ya mshikamano, mbegu ya mshikamano ambayo umeonyesha nyie bodaboda Busokelo ni mfano wa kuiga na bodaboda wengine popote pale ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni vigumu sana kwa kuna vijana mmeungana na mkafanya jambo kubwa kama hili. Wengine wanahitaji matumizi tu, lakini kujumuika kutoa hela ni ngumu. Lakini kwa upendo wa pekee mmeamua kujumuika pamoja na kukaa na kujadiliana. Maana hapa tayari tulikaa vikao vingi vya kuweza kufanikisha tukio hili.
Sina ujanja we kukulimi ukungu penzi lako.
Mungu awabariki sana. Vivyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana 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 vijana bodaboda ndani ya Busokelo pamoja na wilaya nzima ya Rungwe kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tulikuwa na uchaguzi mkuu wa vitongoji pamoja na vijiji. Tumepata viongozi wa kutuongoza kwa miaka 5. Na matokeo ambayo yametokea ni kwa sababu ya vijana. Nilianza na nyie tarehe 19 mwezi wa 10 wakati tunaelekea Ntaba. Tulihamasisha kujiandikisha kwa ajili ya daftari la wapiga kura. Na kazi tuliifanya bodaboda kwa mguu kwa mguu na bodaboda tukaenda maeneo mbalimbali. Tulikuwa wengi kama 300. Kazi ambayo mlifanya matokeo yake ndio ambayo mmeona tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Basi mimi kwa uchache nimejibu kama ifuatavyo. Vifaa vya mchezo na wakabidhi leo mpira pamoja na mchezo ni burudani, mchezo ni afya. Kwa kuwa mchezo yote ni afya, kwanza mtengeze kwanza hiyo afya na burudani. Mara mnapomaliza kazi zetu za bodaboda muweze kuburudika. Cha pili, kuna mambo mengi mmeyataja hapa, nadhani mimi naomba nianze kidogo kidogo, si ndio hivyo? Naomba nianze kidogo kidogo. Leo naomba niwashike kwa 500,000. Tengenezwa kwa design hii kwamba vijana mwe pamoja. Mkiwa pamoja kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, pale halmashauri kuna mikopo. Na kama kuna mikopo, kwa kuwa kuna mikopo, vile vile waite watu wapate mkopo. Ndio jamii na nini waweze kuwaelimisha. Ukimpa mkopo bila kumuelimisha hataweza kurudisha. Alafu itakuwa lawama vijana kukimbia kimbia, hiyo sio nzuri. Naomba walete waje wakae hapa, kuna vikundi vingi sana. Kama umesema kwamba shughuli kama hizi zimeokoa nini? Zimeokoa vijana kwa vibaka. Umesema hapo kwamba inaokoa kwamba vijana hawezi kuwa vibaka, wana ajira. Na kingine naomba niwakumbushe, hii kazi ya bodaboda tunasema ni maafisa usafirishaji, sio kazi ya ovyo. Msione kama ni kama kazi ya kiuni kiuni. No. Piga mahesabu kiasi ambacho unapata kwa siku, jumlisha kwa siku 30, alafu muulize mtumishi wa umma, fanya kazi kama mimi. Je, mwenzangu kwa mwezi unapata shilingi ngapi? Ukijumlisha ukitoa, utakuta inawezekana nyewe vitu zile mchana. Muwe na nidhamu ya matumizi peke yake. Nidhamu ya matumizi ndio ambacho kinaleta kuzingatia. Watu wanaoa, wanasomesha watoto wao kwa kupitia nini na wadogo zao kwa kupitia bodaboda. Ukiheshimu kazi unaifanya, utafanikiwa tu. Utafanikiwa tena kwa kiwango kikubwa sana. Naomba tuheshimu kazi ya maafisa wa usafirishaji bodaboda popote pale tulipo ndani ya Busokelo na nje ya Busokelo, ili tuweze kujiletea maendeleo. Swala lingine ambalo limesikitisha kwamba katika kijiwe chenu mko 55. Katika 55 lakini ni watano tu ndio wanamiliki bodaboda. 50 wote mna day work. Naomba tuelekee kwenye mfumo Mikataba.
Mikataba. Ndio.
Na wengine day work.
Ndio.
Sasa mikataba, unajua mikataba mimi mwenyewe nataka faida mwenye mkataba, mwenye bodaboda. Sasa bodaboda hiyo tugawane riziki na kijiweni pale tugombea abiria. Kwa kweli tujitahidi kujikomboa ili kila mtu amiliki bodaboda yake. Tutajikomboaje? Kuna vitu vingi sana tunaweza tukavitengeneza kama vijiwe kama hivi. Tukakaa tukaangalia namna ya kufanya.
Tukatengeneza kwa mfano kama ilivyosema mheshimiwa diwani hapa kwamba pale halmashauri kuna mikopo. Tukaanza kwa watu wachache. Tukiwa na nidhamu ya kurudisha ile deni. Mikopo ya halmashauri haina riba. Sema leo tunachukua hela labda milioni 10 au 15 kwa ajili ya kikundi, lakini mkawabana watu wachache wafanye hiyo kazi, warudishe kwa muda mfupi. Wakisharudisha na mnaenda kwa watu wengine. Sasa ndani ya muda mfupi tutakuwa na bodaboda za kwetu na miliki. Ni mwaka mmoja tu mtu anaweza kumiliki chombo chako, unakuwa na uhuru nacho.
Ile staili ya Ntaba tulifanikisha jambo mpaka juzi nawasiliana na wewe ukaniambia sijui kama leo hii itakiwa niwe Dodoma, lakini kulingana na upendo wako mheshimiwa, umefanya kila juhudi na kubaki hapa kuacha shughuli zako mheshimiwa. Mimi kipekee mheshimiwa, kwa niaba ya Wakushi wote nikushukuru sana sana sana. Pia Wanyakyusa vikuti upijile hapa kuile kyala kukongereko ili mokuuka kula injila likaja yenyewe Rutoro. Sasa kipekee mheshimiwa, kwa niaba ya Wakushi, sisi ni binadamu pia, tukaona si vyema Wakushi, mheshimiwa anapofika Dodoma apige simu kwa mama, Wakushi wameleta zawadi, ili angalau asubuhi unapoamka mheshimiwa upate supu, pia ule na mkate mdogo, japokuwa ni kichache mheshimiwa, ni kidogo, lakini kwa macho ya Wakushi ni kikubwa zaidi kwa machoni kwako. Hatuna kingine cha kukupa mheshimiwa. Mungu akubariki, usitutupe, tuko na wewe bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho.